Mashabiki wa Yanga mkoani Iringa wamesema wana imani kubwa na timu yao kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara licha ya matokeo mabaya ambayo timu hiyo iliyapata hivi karibuni dhidi ya timu ya FC Alger ya Algeria katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mtaa wa Mantigo uliopo katika kata ya Kitanzini Miomboni ni mtaa maarufu wa kibiashara na una idadi kubwa ya mashabiki wa timu ya Yanga Sports Club. Kamera ya Channel 10 inakutana na mashabiki wa timu hiyo inayoshikilia nafasi ya pili katika msimamo wa ligi soka Tanzania bara msimu huu na kuonyesha imani kubwa walionayo.
Ubingwa mara mbili, hii mara ya tatu tunapambana nao, na kila tunaokutana saa hizi pointi 3 lazima tuchukue.
Kwa hiyo sisi kama Yanga, kwa sababu tumekwenda kama kule Nigeria, yale matokeo ya mpira kweli yametuhuzunisha, lakini tunajua kama tutatoka kama goli 4.
Na je, wanazungumziaje uamuzi wa kamati ya masaa 72 ulioipa Simba Sports Club pointi 3?
Kama kupewa nipewa sawa, ndio mshapewa, wamebebwa, lakini wameshindwa kubebeka upinzani wetu. Unaona? Lakini kwa sisi tunaona tunapigana uwanjani. Unaona? Kwa hiyo hizo pointi 3 tunaona zimesharudi tayari. Zimesharudi. Sisi tumecheza mechi zetu, tulicheza mechi zetu mbili, tukachukua pointi zetu 6. Tuchanganya pale tunakuwa pointi 7 na kupita kwa magoli.
Na hapa wakatoa ushauri kwa mashabiki wenzao wa Yanga Sports Club na uongozi kwa ujumla.
Ninaomba viongozi wetu wote mshikamane. Huu wakati tulikuwa na wakati mgumu. Ndio tulikuwa na wakati mzuri, tulikuwa kwenye wakati mgumu. Ndio tupigana naye vile vile viongozi wa taifa letu la Yanga yetu. Unaona? Yanga tunaipenda wote, tushikamane kwa amani ili tuchukue ubingwa tena mara ya tatu.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.